Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Yako mtazamaji, na kama ilivyo kawaida yetu kwamba kuweza kuwatembelea watu wenye matatizo yao kadha wa kadha na wengine wenye kutupa taarifa, na leo tumekutana na mwanadada ambaye ana matatizo yake, akaona tuweze kushare na sisi kuweza kuielimisha jamii na Watanzania kwa ujumla. Kama ilivyo kawaida yetu, kikubwa ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Habari yako dada?
Salama za kwako.
Salama. Kwanza tungependa tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Latifa Juma. Natokea mkoa wa Tanga, wilaya ya Lushoto, kijiji cha Mnazi. Mimi kweli kama nilivyowatafuta nikataka kushare kidogo ambacho nilichokipitia kwenye maisha yangu ili na wenzangu pia waweze kukielewa na hata kitakacho wakikumbana nacho waweze jinsi ya kukitatua. Mimi nimeishi na wazazi wangu wote wawili. Nimefanikiwa kusoma shule ya msingi, nikamaliza, nikaelekea sekondari, lakini matokeo hayakuwa mazuri. Baada ya hapo, matokeo baada ya kuwa mabaya, nikajitahidi kufanya namna ili maisha, maana maisha ya kule kijijini yanakuwa muda mwingine ni magumu. Basi nikaa najishughulisha shughulisha na vishughuli vidogo, nauza uza mboga, siku nikipata, siku nikikosa, maisha yanaenda. Basi mimi wakati napambana, maana nilikuwa napambana ili niweze kupata hela kidogo hata ya kwenda kujiendeleza au ya kurudia. Basi kumbe wazazi wangu nao kuna walichokuwa wamekipanga juu yangu, nilikuwa sijatambua. Baada ya hapo tumekaa, maisha yameenda, siku ya siku nikaozeshwa. Nikapata mchumba, nikaolewa. Basi tukaishi na mume wangu kwa muda wa kipindi kirefu kidogo, lakini maisha yalikuwa pia ni magumu. Yalikuwa ni
Sasa tukibaki hapo kwenye kuozeshwa, huyo mume ni wazazi ndio walikutafutia ama we mwenyewe ndio ulitafuta wewe mwanaume?
Wazazi ndio walinitafutia. Baada ya kunitafutia, hata ningegoma ingekuwa yani ni lazima tu harusi ifanyike, niolewe, niondoke nyumbani. Basi nikaa sina kipingamizi. Hivyo maisha yakawa ni magumu. Mume wangu mimi kule nilipoolewa wazazi wake walikuwa wamefariki. Hivyo walimwachia mali kidogo, mashamba tu ya kutosha. Nyumba pia walimwachia ya urithi, basi tulikuwa tunakaa kwenye nyumba ya urithi. Maisha yakaenda kidogo tunachopata. Nikaa basi siriziki, maana na mimi natamani kuwa na maisha mazuri. Nikamwambia mume wangu sasa tunafanyaje? Tuuze hata basi hata shamba moja ili maisha yawe mazuri. Akasema hapana, hatuwezi kuuza hata shamba moja. Tulikuwa tuna jirani yetu sisi, yeye alikuwa akilima mavuno anapata. Hata kipindi sisi tukilima, tunalima, tunaotesha, tunapalilia, tunaona kweli tutapata. Kipindi cha mavuno tunakuwa yani hatuvuni kama vile tulivyotarajia.
Lakini jirani yenu hapo shamba ambaye mmepakana naye, yeye mavuno kidogo yanakuwa mazuri.
Mazuri tu, yani mazuri, yani mafanikio yake ni mazuri kabisa, hata maisha yake ni mazuri. Kwa hiyo unakuta kama tumelima heka moja, tunakuja tunapata gunia mbili, gunia moja na nusu. Basi nikamshauri, nikamwambia hebu tuongee na jirani yetu, mbona sisi tukilima sisi hatupati? Basi mume wangu alikuwa ni mbishi, anaamini tu yani yeye Mungu atatusaidia. Nikamwambia Mungu ndio anatusaidia, lakini mbona kila siku na sisi tunajitahidi lakini hatupati mafanikio kama jirani yetu? Oh, mume wangu basi alikuwa ni mbishi, yani ni mbishi sana, hataki hata kunisikiliza. Siku moja nikamfuata jirani, mimi pamoja na mume wangu. Baada ya kumshawishi kwa muda mrefu akakubali.
Kwa hiyo baada ya wewe kumshawishi kwa muda mrefu mumeo ili kwenda kupata ushauri wa jirani yake kuhusiana na yeye kupata mavuno mengi, kwa hiyo ilifikia wakati na yeye akakubali.
Ilifika wakati akakubali.
Ndio.
Baada ya kukubali, nini kilifuata?
Basi tukaongozana moja kwa moja kwa jirani. Tulipofika kwa jirani tukamuelezea tu kwamba sisi kilichotuleta ni 1, 2, 3, tulikuwa tunahitaji msaada wako kwa sababu sisi tunalima wote kwa pamoja lakini hatupati. Tulikuwa tunahitaji kwamba wewe unatumia labda hata ni mbegu gani hizo unazotumia hata sisi tufanyaje tuweze kutumia. Akasema mimi kuna namna nafanya, kwa hiyo kama mtakubali nitawasaidia, kama hamtakubali basi muendelee kupata hicho mnachokipata.
Huyo jirani akatoa masharti naye kwamba kufanikiwa kwake kwa kuweza kuvuna mavuno makubwa kuna namna yeye anafanya.
Kuna namna anafanya, kwa hiyo kama na sisi tutakubaliana naye tufate atakachotuambia, basi na sisi tutafanya, tutafanikiwa.
Tubaki hapo hapo. Kabla tujaendelea na simulizi hii na namna ambavyo mwanadada tukio lilomkuta, nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha kukatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Baada ya mume wako kumshawishi kwa muda mrefu namna ambavyo kuweza kupata mafanikio katika uwekezaji wa shamba, na alikuja akakubali, alafu kisha hapo ukamfuata jirani na mume wako kumuelezea, akawapa masharti kwamba kuna namna yeye anafanya ili aweze kupata masharti hayo, na ni namna gani hiyo ambayo yeye alifanya, na je, baada ya hiyo namna hiyo ambayo yeye anaifanya aliweza kuwashirikisha nyie?
Kwa kweli hakuweza kutushirikisha kwa sababu alituambia kama tukiridhia ndio tumfuate, atuambie ni kwa jinsi gani yeye anavyofanya ndio maana anafanikiwa. Basi tukarudi nyumbani, ugomvi ulikuwa ni mkubwa, unaona tumeenda kule kumbe mtu mwenyewe kuna vitu anafanya ndio afanikiwe. Nikamwambia wewe una paniki, usipaniki kwa sababu sisi tunahitaji kufanikiwa na ili tufanikiwe ni lazima tutafute njia yoyote ili ufanyaje tufanikiwe. Basi tukaendelea na kilimo, bado ni hivyo hivyo. Mwisho wa siku akakata shauri, akasema kwa nini tusiende tukamfata na sisi tufanyaje tuweze kufanikiwa kama yanavyofanikiwa.
Kwa hiyo yeye mwenyewe mumeo sasa ikafikia wakati akakubaliana na mtazamo wako wewe.
Ndiyo, alikubaliana.
Nini kilifuata?
Basi tukaongozana tukaenda paka kwa huyo jirani yetu. Tulivyofika mimi nikamwambia tumekuja, tumekubaliana, tumekaa, tumeshauriana, tumeona tukufate ili tuweze kupata huo msaada wako na sisi tuweze kufanikiwa kwenye maisha. Basi pale akatuelekeza, akasema kuna bibi yupo ng'ambo kidogo, kwa hiyo ni safari ndefu, kama mkiamua kumeamua, kwa hiyo mfunge safari muweze kwenda kwa huyo bibi. Basi pale akatuelekeza, tukafunga safari mimi pamoja na mume wangu, tukaelekea moja kwa moja kwa huyo bibi. Japo tulikuwa tunapotea potea, tunaulizia, mwisho tukawa tufanyaje? Tumefika kwa huyo bibi. Basi tumefika, yule bibi akatupokea, akatukarimu vizuri, tukamuelezea shida yetu. Basi na yeye akawa amekubali kutusaidia, akasema pia kuna masharti. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa na masharti yao ni lazima tuyafuate.
Huyo bibi alikuwa ni mtu wa namna gani? Ni witch doctor, nikiwa namaanisha ni mganga, ni mtaalamu, au ilikuwa ni mtu tu wa kawaida kwamba ana mbinu za ukulima?
Hapana, alikuwa ni mganga. Basi tulivyofika, tulivyomuelezea, akatugaia dawa, pia akatugaia na masharti, akasema kwamba tunavyorudi, kwa sababu tulikuja kwa usafiri, tunavyorudi tutembee kwa miguu mpaka, maana alituambia tukitembea, yaani tunavyotembea sisi tutembee tu ni moja kwa moja, kuna kitu tutakikuta njiani. Tukikuta hicho kitu njiani tukibebe kama kilivyo.
Kwamba mkitoka hapo kwa huyo bibi sasa mweze kutembea kwa mguu kuelekea njia ya kurudia nyumbani, lakini njiani kuna kitu mtakiokota, ambacho kitu hicho mkishakiokota ndipo mnaruhusiwa kupanda gari ama bado mnaendelea kutembea na mguu?
Kwa maelezo yake binafsi alisema kwamba tukisha kiokota, tukikichukua tunaruhusiwa kupanda gari, lakini Tunavotembea haturuhusiwi kugeuka nyuma wala kuangalia pembeni, sisi tutembee tu ni moja kwa moja.
Na ilikuwaje kwa mume wako? Kwa sababu mume wako yeye alikuwa ni mtata wakati unaweza kumshauri mwanzo, na namna ambavyo ilivyokuwa kuhusiana na kuweza kupambana kupata mazao mazuri na masharti kama haya yanotokea kwa mume wako, yeye ilikuwaje?
Kwa mume wangu mimi ilikuwa yani kama vile yani amechukia, maana kwanza tumeenda umbali ni mrefu, pili tumefika tunakutana kwamba tunapewa masharti magumu. Kwa kiufupi kwamba yeye alikuwa haamini kwenye masuala ya ushirikina. Kwa hiyo tu basi nikaa njiani namwambia usichukie, kama tumeamua na wewe mwenyewe uliridhika, tufanye hili, tufanyaje, tufanikiwe. Basi tumeendelea kutembea njiani kule, tumekutana na vishawishi vingi, tunasikia mara yani vitu mauzauza ili kusudi tufanyaje.
Tuendelee kubaki hapo hapo, ni kwamba nikukumbushe tu kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hili ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali, kama ambavyo tumeweza kumsikia dada na maelezo yake aliyotuelezea. Tunaangalia namna ya kuweza kuendelea na simulizi hii ama na habari hii ya kweli kabisa ambayo imeweza kumtokea mwanadada huyu ambaye tumeweza kumsikiliza. Kikubwa tu niweza kufuata process za kusubscribe hapo chini ili tuweze kuendelea na simulizi yetu kama ambavyo inaendelea. Asanteni.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.